Na basi leo nipo na ndugu yangu hapa anaitwa Hamza Musa, ni katika wale waasisi ama waanzilishi wa Kwale Walk Movement. Tutakuwa tunapiga story mbili tatu kuweza kufahamishana, tuweze kujua umuhimu na undani zaidi wa hili zoezi ambalo kwamba huwa linafanyika katika kaunti yetu ya Kwale Jumamosi. Tumeshuhudia tukiona watu tu wanapita pita majumbani, hatujui kulikoni, lakini leo Kwale Online TV nimewaletea yule katika wale waasisi wa hiyo walk, na tutakuwa najua mengi tu inazungumzia nini ama huwa ni ina umuhimu gani ama kwa nini ikaweza kuundwa. Yote hayo utakuwa unayafahamu leo hii, mpenzi mtazamaji. Kabla tuweze kuanza gumzo, ningekusihi tuweze kusubscribe alafu uweze kushare pia, ndio pia wengine waweze kuona hiyo live yetu katika YouTube yetu. Ikianza tu hapa ndugu yangu Hamza, ni zoezi hili la Kwale Walk Movement tumeshuhudia sana likiendelea kama wiki kama 10 saa hii nafikiri. Tuweze kujua labda kwanza hii walk, kama wewe Hamza, tujulize kwanza kuhusu uasisi ama uanzilishi, ilikuwa kuwaje mpaka watu wakaweza kuja na hili wazo?
Sawa, asante sana kaka Ali Gatanga. Mimi kwa majina naitwa Hamza, kama ulivyosema, mimi ni mmoja wa wale waanzilishi wa Kwale Walk Movement. Na Jumamosi ambayo inakuja itakuwa ni makala ya 15. Tutakuwa tunatembea kwa Jumamosi ya 15. Tutakuwa tukitembea kile Jumamosi na Jumamosi inayokuja ni makala ya 15. Tutakuwa tunatembea kuanzia Matuga mpaka Kwale School for the Mentally Challenged. Brother Ali, wajua tulianzisha Kwale Walk Movement kwa sababu kuna haja ya watu katika jamii wafanye mazoezi kwa wingi.
Naam. Naam.
Tuliona kwamba kuna tatizo kwamba watu wengi wanapata haya magonjwa ya kisukari, magonjwa ya high blood pressure, kwa sababu shida kubwa watu hawana mazoezi.
Naam. Naam. Naam.
Siku hizi watu wanakula viazi wakikaa.
Naam.
Ndio maana tukaona kama wenyeji wa Kwale tuanzishe Kwale Walk Movement.
Naam. Naam.
Sasa tangu tulipoanzisha tumepata mapokezi mazuri katika Kwale hapa. Kila Jumamosi tunatembea na takriban watu zaidi ya 250, wakati mwingine 300, hawajashuka chini ya 200.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni mapokezi mazuri na watu, na maoni ya watu ni kwamba wanaenjoy sana wakija kwa walk.
Naam.
Watu wengi hawapendelei kukosa kuja kutembea kile Jumamosi kwa wale ambao washaanza kutembea.
Naam.
Kwa hiyo ni muhimu kuwahimiza wale ambao hawajajaribu hata siku moja wapate Jumamosi angalau moja, waje waonje utamu wa Kwale Walk Movement, na natarajia kwamba wakikuja mara moja hawatatamani kukosa.
Naam. Naam.
Wale watu ambao wanakuja mara moja mara nyingi hawataki kukosa.
Nikikuuliza tu, kulikuwa na mipango ya katika kuchangia ni shule nafikiri ya watoto walemavu. Nilikuwa nikiona mitandaoni kwenye group ile la WhatsApp. Labda umwelezee mtazamaji wa Kwale Online TV kwamba Jumamosi hii mmepanga kufanya nini na kuweza kufanikisha ile jambo kwa njia gani?
Asante sana Brother Ali.
Naam.
Mbali na kutembea ile ya kile Jumamosi kwamba watu wanatembea ile kufanya mazoezi, tumeona kwamba kuna haja ya kutumia nafasi hii ambao watu wanakuja pamoja kuhamasisha jamii katika masuala tofauti.
Naam. Naam.
Jumamosi mbili zilizopita tulihamasisha jamii kuhusu masuala ya matumizi ya barabara ambayo ilikuwa ni ile wiki ya road safety.
Naam.
Na sasa hii Jumamosi ambayo inakuja ambayo ni tarehe 3, tunaungana na mashirika mengine ili kusaidia shule yetu hii ambayo iko hapa Kwale, Kwale School for the Mentally Challenged.
Naam.
Ndio maana umeona kwamba watu wananunua ma t-shirt. Kuna t-shirts ambazo zinauzwa t-shirt moja 1000.
Naam. Naam.
Kuna bangili zinauzwa branded moja ya shilingi 200.
Naam. Naam. Naam.
Kuna key holders, yangu iko pale kwa pikipiki, labda baadaye nitakuonyesha key holder pia.
Naam. Naam. Naam, taonyesha pia kwenye kio kama hizo kihoda unaziona, labda upande wa pili wa studio uweze kutufikisha kwenye hizo key holders hapo ziweze nafikiri ndo hizo unaziona hapo hizo. Basi ukizitumia kule kununua, wanasema ndio mchango wako katika kuwasaidia watu wetu. Kama unavyoziona hapo key holders, kuna hizo t-shirt, branded t-shirt kabisa nzuri kama unavyoziona mtazamaji, utakuwa unazipitia hizo t-shirt unaziangalia vizuri, alafu una namba ya malipo pia itakuwa hapo chini. Namba ya malipo unaenda kulipa kama ni M-Pesa ama ni labda pia mkazi wa eneo la Kwale ana hamu sana ya kutaka kujiunga na hili zoezi la kila Jumamosi.
Hebu tumia kama dakika 2 hivi Hamza kumwelezea jinsi gani umuhimu wa hii walk na pia kuhusu hili swala la Jumamosi la kuchangisha katika shule ile ya watoto walemavu.
Asante sana. Kwa wale ambao wanataka kujiunga na sisi katika matembezi ya kile Jumamosi, huwa tunatembea kuanzia saa 12.
Naam. Naam.
Tuna meet pale, tunasema meeting time ni saa 12 kasorobo, ndio watu wanaanza kuwasili Baraza Park.
Naam. Naam.
Alafu saa 12 kamili kile Jumamosi ndio tunaanza kutembea.
Naam. Naam.
Matembezi yenyewe huwa anachukua takriban masaa 2. So kufikia tukichelewa kabisa kufikia saa 3 huwa tushamaliza.
Naam.
Kwa hiyo tunaomba wale ambao bado hawajaanza waanze kuja kile Jumamosi, tupatane pale Baraza Park, na kama njia itakuwa inabadilika basi tutawatangazia.
Naam.
Tuko kwenye mitandao Facebook, Kwale Walk Movement, tuko na WhatsApp group ya Kwale Walk Movement.
Naam. Naam.
So yule yeyote ambaye anataka kujiunga na kuwasiliana na sisi tunaweza kupatikana wakati wowote. Namba zangu za simu pia labda utawapatia.
Naam.
Yule ambaye ana mawasiliano zaidi anaweza kutupigia simu.
Mhm.
Na Jumamosi hii tumesema kwamba tunaenda kutembea kuanzia Matuga mpaka Kwale.
Mhm. Naam.
Kutakuwa na basi 3 ambazo zitabeba watu hapa Kwale Baraza Park.
Naam. Mhm.
Kuanzia saa 12 kamili basi zitakuwa zinatoka. Tunaenda mpaka Matuga. Walk ya pale itaanza saa 12:30.
Mhm.
Alafu tupandishe milima mpaka Kwale. Tunatarajia kufikia saa 3 tutakuwa tumefika Kwale.
Mhm.
Alafu tuende kwa wenzetu pale Kwale School for the Mentally Challenged. Tuna sherehe kidogo ile ya kuhamasisha kuhusu kusaidia ile shule. Alafu hiyo ratiba ya siku itakuwa imeisha.
Naam. Haya basi, kama ulivyosikia zimekuwa dakika chache lakini za faida nyingi kwako mtazamaji, kama umefuatilia gumzo hili katika makala yetu haya ya Gumzo Pevu, channel yetu ya Kwale Online TV. Cha muhimu zaidi ni kujitokeza pia siku ya Jumamosi katika kuchangisha kusaidia ile shule na pia wale ni watoto wetu. Kwa hivyo kuna hizo key holders, kuna hizo t-shirt na unaweza kununua tu, itakuwa inasaidia pia, ndio mchango wako huo. Na wanasema wenyewe kwamba ukitaka kufanikiwa basi ukitaka vije kwanza vitoe ndio viweze kuja kila siku. Mimi nimekuwa wako Ali GATANGA, cha kusihi subscribe, share, comment. Usisahau pia kama kuna maoni, kuna kitu ungependa kufikisha kwetu Kwale Online TV, chini kuna comment section, weka comment yako hapo, alafu utaweza kuwasiliana zaidi. Kwa sasa, naam, every step matters.
Ali, keep fit by walking.
Anasema keep fit by walking, every step matters.
Asante sana. Every step matter ndio kauli mbiu ya Kwale Walk Movement.
Kwa heri.
Asante sana.
Naam, ma salam.